Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayeshughulikia elimu Dr. Charles Msonde amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanawawezesha wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha tano kwa mwaka 2023 wanaripoti shuleni ifikapo Agosti 13 mwaka 2023 ili kuanza masomo yao kama ilivyopangwa. Amesema idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano mwaka 2023 ni 130,446, ambapo kati yao 125,402 wamepangiwa shule za bweni na 5,044 shule za kutwa, ambapo jumla ya shule za sekondari zenye uwezo wa kuwapokea ni 548 huku 31 ni za kutwa.
Nitoe wito kwa wanafunzi wetu wote katika nchi yetu ya Tanzania, vijana wetu hawa wanaotarajiwa kuja kuripoti katika shule zetu wasafiri salama, lakini waje waripoti kwenye shule zao zote walizopangiwa katika nchi yetu ili waweze kusoma, kupata umahiri na ujuzi unaotarajiwa. Serikali imewapa fursa, waitumie fursa hiyo vizuri kwenda kusoma, na tuwatake waripoti tarehe iliyopangwa kuripoti. Tulipanga waripoti tarehe 13 kote nchini, wafanye hivyo. Tuwaombe sana wazazi na walezi wahakikishe wanawawezesha watoto wetu hawa kuripoti tarehe 13 ili tarehe 14 masomo yaanze. Walimu wetu wamejipanga kuanza masomo tarehe 14. Kwa hiyo tukichelewa tunamchelewesha mtoto wetu kuanza masomo sawa sawa au kwa pamoja na wenzake. Hatutaki watoto wetu wabaki nyuma, tunataka waanze kusoma kwa wakati kama vile ambavyo mitaala na miongozo yetu ilivyoelekeza. Kwa tuwaombe sana wazazi na walezi wawezeshe vijana wetu kusafiri, nadhani weekend hii, ili waweze kuhakikisha kwamba wanafika na kuanza masomo yao kama tulivyokuwa tumepanga, kama matarajio ya nchi na taifa yalivyo. Wanaokuja kidato cha tano, zipo shule za bweni, watapokewa kwenye shule za bweni kama hii Kibaigwa Girls, lakini zipo shule vile vile za kutwa. Na shule za bweni tunategemea kupokea watoto wengi zaidi ukilinganisha na shule za kutwa. Katika watoto hawa 130,400 nimesema na 46, tunategemea watoto 125,402 hawa wataenda kwenye shule za bweni. Ni watoto wachache tu, takriban 5,044 ndio wataenda kwenye shule za kutwa ambazo zenyewe ni chache, ziko kama 31. Lakini shule hizi za bweni ni nyingi ambazo tunategemea zitapokea watoto wetu hawa.